Isaya 54:14 mpaka 17, nasoma kwa msaada wa Mungu. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote wakusanyanao juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba mhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Amen. Tukae. Haleluya. Kichwa cha somo, Mungu ni mlinzi wetu. Aya, Isaya 54, huu mlango tuliosoma ni maneno ya Mungu yanaliendea taifa ambalo liko katika hofu. Isaya anazungumzia hayo mazingira ya watu walioko utumwani, uhamishoni, waliopoteza matumaini, waliokata tamaa. Na Isaya anawaongelesha Waisraeli kama watu ambao hawana faraja ama msaada wowote, hawana uhakika wa uhai wao, hawana uhakika wa kesho yao kulingana na mazingira walioko. Mungu aliongea na watoto wake katika sura ya ujane, aliongea nao kama wajane, kwa sababu nyakati walizokuwa wanapitia zilikuwa na maumivu kama maumivu ya mjane. Haleluya. Hata ujane uko aina nyingi, lakini kuna mmoja unatambulika kibibilia. Mjane ni mtu ambaye hana mume na amepitisha miaka 60. Kurudi hapa nyuma zali linaweza kutokea. Hamjanielewa. Miaka 60 kurudi hivi, Bwana anaweza tena muujiza saa yoyote, kwa hiyo sio mjane. Sasa Mungu anasema na Waisraeli kama wajane, lakini anaongea nao kama mtu aliyeachwa na mume wake. Hakuna kitu kinaumiza kama kuachwa. Ukitaka kujua, muulize mtu aliyewahi kuachwa. Kitabu cha Isaya 58 mstari wa kwanza unasema hivi: Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe uliyekuwa na utungu, usiyekuwa na utungu, yani maana yake ambaye hujawahi kupata uchungu wa kuzaa. Maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Haleluya. Panua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia ya maskani yako, usiyakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutatayarika wala hutafadhaika, maana hautaibishwa, kwa kuwa utasahau aibu ya ujane wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Bwana apewe sifa. Sasa sifa ya mjane kutayarika, yani kutokujiamini. Anakuwa kwenye hali ya kutokujiamini, mashaka. Nikisimama pale nikizungumza watanipokeaje? Na mimi na udhaifu itakuwaje? Ukisimama na mtu unasalimiana naye ni shida, kwa sababu unatafsiriwa tofauti. Hata mtu kuja kukusalimia ni ngumu. Yaani huwezi kuja kusalimiwa na mwanaume, lazima tafute hata mtu mwingine amsindikize. Anasema Kwa hiyo inaonekana hajafika ile miaka 60, lakini ni mtu ambaye ameachwa. Lakini hiyo kuachwa kwake pia sio nzuri, kwa sababu inaonekana hakuwa anapata mtoto. Kwa wanawake wengi ambao hawakupata neema ya kupata uzao walijikuta kwenye wakati mgumu wa kuachwa. Na ulikuwa wakati mgumu sana, kwa sababu pia kuolewa tena ni issue. Kwa sababu mwanaume akitaka kuoa, tuachane na sisi wanaume sasa hivi, wale wa zamani. Kwanza sio unaoa. Wewe ukitaka kuoa unatoa taarifa kwa wazazi wako. Unasema tu baba, sisi naona umri umefika. Swala la mke ni la baba na mama. Kwa hiyo huyu ni baba yupi atakuja kumtafutia mke wake ampe huyu aliyeachwa kwa sababu ya kutokuzaa? Hakuna. Kwa misingi hiyo sasa, huyu mtu huyu anapitia mambo magumu, kubaguliwa, yeye mwenyewe amejikinai, hajiamini, aibu kidogo, afu hofu ya mji. Furaha ya maisha ni kuwa na watoto, tena uwe na watoto wa kike na wa kiume. Mahali pasipokuwa na watoto, nyumba inabaki magofu, viwanja vinabaki vimeota majani. Mahali pasipo na watoto, hata ukienda huko nje kuna majani. Mahali penye watoto, watoto wanacheza cheza, wanakanyaga huko, huko nje kumeshindiliwa vizuri, hata mvua ikinyesha matope yanachukua muda kuchanganya. Kwa hiyo anasema ya kwamba watoto wako watamiliki mataifa na miji iliyokuwa ukiwa. Ukiwa yani ni mahali ambapo hapaeleweki, panaishi watu au hamna watu. Kwa nini? Kwa sababu huyo baba hakuwa na uzao. Hii ndio maana kwamba kama Mungu atakujalia neema kuwa na watoto, kuwa na watoto kwa kadiri uwezavyo, ili mradi uweze kuwatunza. Maana mahali pasipokuwa na uzao panakuwa ukiwa. Ukiwa yani pako tu, pana choka choka. Sijui kama mnaelewa, nipingeni mkono kama mnaelewa. Bwana apewe sifa. Sasa hapa Mungu haongei na mjane. Mungu anaongea na taifa lake lenye wanaume na wanawake na watoto. Kwa hiyo anawaambia nyinyi mmekuwa kama wajane. Kwa nini? Kwa sababu bwana wenu hayupo. Bwana wenu amewaacha. Na amewaacha mkiwa hamna uzao. Amewaacha mkiwa mmekoma katika maongezeko. Hamna mahali pa kupanukia, maana hata mlipo mko utumwani, sio kwenu. Kule kwenu kule kumebaki ukiwa. Majumba yenu na miji yenu imebaki ukiwa, ni magofu. Kwa ni Mungu anaongea na Waisraeli wakiwa utumwani, anaongea nao jinsi ambavyo hawana raha, jinsi ambavyo wamekata tamaa, jinsi ambavyo wako katika hali ya huzuni na uchungu na aibu. Mungu anasema nao. Kwa hiyo baada ya kuongea nao pale mwisho sasa ndio anawatia moyo. Anawaambia hivi, mstari ule wa 14 sasa. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Bwana apewe sifa. Sasa anawaambia pamoja na haya yote, pamoja na nyakati hizi ngumu zote mlizonazo, lakini nitawathibitisha katika haki. Sitaruhusu muonewe milele, kwa sababu sasa hivi mnaonewa, lakini hamtaonewa milele. Nitaiondoa hofu yenu, sitaruhusu iwakaribie tena. Mungu anawaambia, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote wakusanyanao juu yenu wataanguka kwa ajili yenu. Anawaambia ya kwamba kwa hii hali mlionayo, kuna vikao vingi vinakaa. Vikao vinapanga jinsi ya kuendelea kukukandamiza. Vikao vinapanga jinsi ya kukufukuza hata hapo, maana umekuwa mkosi.
Kuwapigia magoti. Haleluya. Haleluya. Kwa nini anasema hivyo? Anasema kwa sababu, mstari wa 16, tazama nimemuumba muunzi afukutaye moto wa makaa akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Naye anasema hivi, mimi ndio nimewaumba hao waliowashikilia ninyi, na silaha wanazozitumia ni mimi nimeziumba. Maarifa anayotumia Ibilisi, haleluya, haleluya, hekima anayotumia Ibilisi, chochote ambacho wachawi, waganga, ulimwengu wa giza unatumia kwa ajili ya kuleta madhara kwa mwanadamu ni kutoka kwa Mungu. Sina hakika kama umenielewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Si kama umenielewa. Hayo mapepo na majini yametoka wapi? Sema kwa Mungu. Mapepo na majini yametoka wapi? Wachawi wametoka wapi? Waganga wametoka wapi? Maajenti wametoka wapi? Ni watoto wetu tuliwazaa. Najua hujanielewa. Biblia inasema ile vita kule mbinguni walipopigana, Shetani na theluthi ya malaika wake walitupwa duniani. Walipokuja duniani hawakuitwa tena malaika, wakaitwa majini. Wametoka wapi? Kwa Mungu. Sasa wewe ulikuwa unalima kwenye kampuni ya Yona. Yona ana kampuni kubwa ya kilimo. Amekuajiri wewe. Hasa kwenye makampuni kule nafikiri kuna sijui mkoroga madawa, kuna nini. Alafu wewe ndio ulikuwa unakoroga dawa. Alafu ukazinguana na Yona, akakufukuza. Anakunyang'anya nini? Anaweza kukunyang'anya vitu vyote, lakini ile akili ya kuchanganya dawa hawezi kukunyang'anya. Labda akakuloge. Atakunyang'anya pikipiki, atakunyang'anya sijui kama alikuwa amekupangishia mahali, atakunyang'anya, lakini kichwa hakunyang'anyi, mikono hakunyang'anyi. Kwa hiyo ukienda kuanzisha kampuni yako ama ukiajiriwa kwenye kampuni nyingine, ya kwake huko inakufa, kwa sababu mpaka hajapata mtu alikuwa anakoroga kama wewe, ya kwake inakufa, afu kule inainuka. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipomfukuza Ibilisi kule mbinguni, alimnyang'anya vitu vingine, lakini hakumnyang'anya kipawa. Yale majini hayakunyang'anywa ule uwezo wa kuingia mahali na kutoka kwa kupitia ukuta. Kwa hiyo ulimwengu wa giza ni mali ya Mungu. Maarifa unayotumia ni ya Mungu. Nyimbo wanazoimba ni hekima ya Mungu. Ujanja walionao wa kurubuni watu ni kutoka kwa Mungu. Hekima na maarifa alionayo shetani ni kutoka kwa Mungu. Biblia inasema shetani akafika mahali, kwa kuwa alikuwa Mungu alafu anafuata shetani. Yaani nafasi ya Ibilisi kule mbinguni ilikuwa ni kubwa. Akitoka Mungu ni Lucifer. Ikiwa alitaka kumpindua Mungu, maana yake kidogo tu angekuwa kama Mungu. Kwa hiyo shetani hakuwa mtu mdogo wa kawaida. Sasa uwezo ule aliofukuzwa nao kule mbinguni bado anao. Ndio maana nguvu ya Ibilisi ni kubwa. Akikuvalia kimini akifanya hivi kidogo, pona hapo ni Roho Mtakatifu ashuke. Kwa sababu ana nguvu. Anakukamata rohoni alafu mwilini anamalizia. Bwana apewe sifa. Kama unajua nipungie mkono. Sasa Mungu anasema kitakachokufanya ushinde ni ujue kwanza mimi ndio nimewaumba watu wote wanaokutesa wewe. Na silaha Adui yako na njia ya kutoka kwa huyo adui yako. Hallelujah. Kwa hiyo ule mstari wa 14 unasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Haitafanikiwa kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nina uwezo wa kukuzuia na silaha zao, kwa sababu ninajua silaha wanazozitumia, kiwango cha uharibifu hizo silaha zinaweza kufanya, ninajua umbali hizo silaha zinaweza kuruka, ninajua kitu kinachoweza kuharibu hizo silaha. Kwa hiyo sio silaha tu haikuwezi, silaha haikuwezi kulingana na ambaye anakusaidia ana uwezo. Hallelujah. Yeah. Okay. Tuende kwenye kichwa cha somo. Kinasema hivi: Mungu ni mlinzi. Hallelujah. Ulinzi ni kitu cha muhimu na cha thamani sana kwa mtu yeyote kutokana na thamani yake, ama kwa kitu chochote kutokana na thamani ya hicho kitu. Hatulindwi sawa. Kuna mtu ukifa, yani hata kijiji hakijui kama kuna mtu amekufa. Kwa hiyo unalindwa ya nini sasa? Wewe ukafa hapa, yani mke wako tu ndo anasikitika, hamna mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu umebeba package ya mke wako peke yake. Tunaweza ukafa wakalia tu familia yako. Kwa nini? Yani hao ndio umebeba kitu chao. Lakini kuna mtu akifa taifa linalia. Kwa nini? Amelibeba taifa. Kwa hiyo ulinzi ni kitu cha muhimu na ni cha thamani kulingana na thamani ya anayelindwa ama kinacholindwa. Huwezi kulindwa zaidi ya ulichobeba. Huwezi kulindwa zaidi ya uzuri wako. Huwezi kulindwa zaidi ya wema wako. Kuna mtu akipata shida, dunia inatikisika, familia inashika, watu wanakuja kanisani, wanalala hapo, wanafunga, wanaomba. Mtu mmoja amepata shida. Kwa nini? Ana vitu ambavyo vinawagusa. Haleluya. Kwa hiyo ulinzi unakuwa mkubwa kulingana na ukubwa na thamani ya kitu kinacholindwa. Haleluya. Ndugu zangu, kwa somo tulilosoma, Mungu anawaambia Waisraeli, ninyi mko huku utumwani kwa sababu mlipoteza ulinzi, na mlipopoteza ulinzi adui akaja akawabeba kirahisi. Na kilichosababisha mpoteze ulinzi, mlipoteza thamani. Rafiki zangu, thamani ya mwanadamu inapanda na kushuka, inapanda na kushuka mbele za watu na mbele za Mungu. Ukiona mambo ya ajabu ajabu, watu wanakudharau, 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 na Mungu anakudharau. Mungu of course hakudharau, lakini thamani yako kwa Mungu inashuka. Ukiwa korofi, tapeli, umefanyia huyu kile, umefanyia kile, umefanyia kile, umefanyia kile, jina lako likitajwa mahali unasema achana na huyu. Imetokea mahali wanataka kukunyonga, badala ya kukutetea anasema nyongeni kabisa huyu, huyu anyongwe. Lakini kuna mtu mkimsema mahali wanatoka watu 10 hapo waenda kumwambia ise, kuwa makini, 1 2 3. Kwa nini thamani? Bwana apewe sifa. Kwa misingi hiyo tunapozungumza ya kwamba Mungu ni mlinzi wetu, Mungu ni mlinzi wetu kulingana na thamani yetu. Na ukitaka ulinzi wa Mungu, ongeza thamani yako. Ukitaka kuongeza thamani yako, mbebe mwenye thamani. Walikuwa wanatoa mfano sana kwa habari ya punda ambaye alitandikiwa nguo akiwa anaingia Yerusalemu. Ule mfano nafikiri sio wa kweli, ambao wanasema kwamba yule punda alipokuwa anarudi alishangaa, hamna mtu anampigia makofi, hamna mtu njiani wanampigia mateke, kwenda na mawe. Lakini Alipopita amembeba Yesu, alitandikiwa nguo. Kwa kiwango ambacho mtu amembeba Yesu ndio kiwango ambacho kinaamua mapepo yamguse yasimguse, wachawi wamsogelee wasimsogelee, magonjwa yampige au yasimpige, chuma ulete zimfilisi au zisimfilisi, laana impate au isimpate. Hayo utakwepana nayo kulingana na kiwango ambacho Kristo yuko ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama yuko kidogo, mlango ni wazi, watakutandika. Kama hayupo kabisa, wewe utakuwa kigoda cha wachawi. Yesu akiwa wakikukalia wewe wamemkalia Yesu. Yesu akiwa wakikutukana wewe wamemtukana Yesu. Yesu akiwa ukifa kwa huo ugonjwa, jina la Bwana litatukanwa. Ni nani ambaye yuko tayari aaibike? Wataaibika wengine, lakini Kristo hawezi kuaibika juu ya watu wake ambao anawapenda na ana agano nao. Haleluya, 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 haleluya. Kwani inasemaje kwenye kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4 unasema hivi: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, ninyi mmemshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye wa dunia. Mmeshinda sio kwa sababu mna hela, mmeshinda sio kwa sababu mnafahamiana na waziri, mmeshinda sio kwa sababu baba yenu ni tajiri sana, mmeshinda sio kwa sababu madaktari wengi ni rafiki zako. Haujapona kwa sababu hiyo, haujavuna vizuri sana kwa sababu wewe ni, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko wale wanaokushambulia. Kwa hiyo wakikushambulia, huyu aliye mkuu huku ndani anazuia, kwa sababu anayajua mashambulizi yao. Kabla hawajashambulia anajua, na anajua mahali pa kukutolea. Haleluya! Katika kitabu cha Amos mlango wa 7 mstari wa 3, kama sio mlango wa 3 mstari wa 7. Acha tusome. Nimepata. Itakuwa ni Mungu huyu. Amos ni kitabu kukipata ni ngumu, kimebanwa banwa, lakini nimefungua tu hivi nikakipata. Amos mlango wa 3 mstari wa 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wa dunia. Kwa hiyo wakati mnakaa vikao vya kuniangamiza, nitajua, nitaota ndoto, nitaambiwa, nitahisi. Kwa hiyo kabla hamjaja nitajua, na nitajua mlango wa kutokea, maana jaribu alikuwapata ila iliyo kawaida ya wanadamu, na katika kila jaribu Bwana atafanya na mlango wa kutokea. Haleluya, haleluya. Itategemeana na kiwango chako cha mahusiano na yeye, itategemeana na kiwango chako cha kukutana na yeye, itategemeana na kiwango chako ulichombeba, itategemeana na kiwango ulichowekeza kwake, muda wako, pesa zako, akili zako na nguvu zako na mali zako. Kiwango umewekeza kwa Bwana, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwa. Moyo wako ukiwa kwa Bwana na Bwana anakuwa kwa moyo wako. Atakayegusa moyo wako anagusa mboni ya jicho la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nikwambie kitu. Unaweza ukawashwa mguuni ukavumilia. Kuna sehemu zinaweza kuwasha ukavumilia kulingana na mazingira, ukasema hii nikijikuna hapa watu watanionaje? Lakini jicho huwezi kunyamaza. Kitu kikivamia jicho lako, hata kama unakunywa chai teka chini ufanye. Sio kama unaelewa. Andiko anasema amgusaye mtumishi wangu anagusa mboni ya jicho langu. Maana yake sitanyamaza. Mungu ni mlinzi wetu, lakini huo ulinzi wa Mungu juu yako utategemeana na kiwango chako cha kujiconnect na yeye. Ifike mahali watu wakitaka kufanya jambo lolote juu yako, aseme sinyamazi. Mbingu ziinuke haraka zikapigane kwa ajili yako. Haleluya. Ili ujue, kaa na anayejua. Wa kwanza anayejua ni Mungu. Alafu kama Mungu atatumia mtu, ataamua yeye. Kama ataamua Akikufahamisha maarifa yake mwenyewe atakufahamisha. Ndugu zangu na rafiki zangu katika Kristo, wapendwa washirika, Mungu ni mlinzi. Ulinzi wa Mungu ni mrahisi sana kutulinda, lakini hawezi kukulinda zaidi ya kiwango anachokupa kipaumbele, na hawezi kukupa kipaumbele zaidi ya mahusiano yako wewe na yeye. Kwa hiyo mjaze huku ndani, akijaa kila kona, Mungu akakava maisha yako, hauhitaji kuomba ulinzi. Haleluya. Kwa hiyo ile Zaburi tumesoma, hata sinzia wala hata lala. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Tunahitaji kukaa karibu na Mungu ili Mungu atulinde.